Takriban mwezi mmoja tangu serikali ya Tanzania itangaze kufunguliwa kwa shule na vyuo, huku ikiwa pia ni miezi kadhaa baada ya kuingia kwa ugonjwa wa homa ya mapafu korona hapa nchini. Nchini Uganda bado hali ni mbaya na wananchi wa nchi hiyo bado wapo kwenye katazo la kutokutoka nje kutokana na kuibuka kwa ugonjwa huo. Hii leo Juni 23, 2020, Rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ametangaza rasmi kuwa nchi hiyo haitoweza kukaa kwenye katazo hilo milele, kwani katazo hilo linadidimiza ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo. Akizungumza wakati anatoa taarifa kwa wananchi juu ya maendeleo ya ugonjwa wa COVID-19, Rais Museveni amesema haoni kama kuna mantiki ya kuzuia raia wake kutokutoka nje usiku wakati sheria imeruhusu gari za kusafirisha abiria, yaani taksi, kuendelea na kazi. Rais Museveni amesisitiza kwa kusema uchumi unategemea watu kufanya kazi na kitendo cha wananchi kuzuiliwa kufanya kazi kinadidimiza kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa nchi hiyo inayoongoza kwa uzalishaji wa ndizi kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ikumbukwe mapema tarehe 29 Juni, wanafunzi wote wa shule za msingi na sekondari wataanza kurejea mashuleni nchini Tanzania, ikiwa bado nchi za jirani hali ni tete. Mpaka sasa Uganda ina takribani wagonjwa 774 huku ikiwa haijarekodi kifo hata kimoja. Wananchi wa Uganda bado wapo kwenye zuio la kutoka nje tangu kulipuka kwa ugonjwa huo. Kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na wakati mwema.